Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu DC pote pale ulipo, na karibu katika taarifa yetu ya habari. Fundi wangu wa mitambo na upande wa kamera ni Tony Kambambili, na upande wa chumba cha uhariri ni Echindo Maneno Heritier, na dereva wetu ni Bitunza Rusoza katika upande wa usukani. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, tukianza na muktasari wa habari zenyewe.
Iyamba Letu.
Ni kwamba makanisa ya Wanyamulenge yamebomolewa na waandamanaji katika jiji la Goma, ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Raia wenye hasira kali walioandamana kufukuza jeshi la Kenya linalopatikana jijini humo kwa madai kwamba jeshi la Kenya limeshindwa kudhibiti usalama vilivyo, wakati ambapo waasi wa M23 wazidi kusogea na karibuni kuvamia mji wa Goma. Kanisa hizo za Wanyamulenge zadaiwa na kushutumiwa kwamba zimegeuka maeneo ya vikao vikubwa vikubwa na vidogo vidogo kila uchao kwa watu wa kabila la Watusi.
Iyamba Letu.
Kanali Rukundo Michel Makanika, Joseph Mitabu pamoja na kanali wengine waliotoroka jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaopatikana katika kundi la wapiganaji wa Twirwaneho wanashakiwa huenda kupatikana katika misitu na milima iliyo juu ya mji wa Uvira, wakitarajia kuja kupokea msaada wa zana za kivita kutoka nchini Rwanda, msaada ambao umegundulika kutokea katika mbuga la wanyama la Nyungwe. Nyungwe ni kusini magharibi mwa Rwanda huko Butare, na hivyo hali ya wasiwasi inaendelea kutanda katika barabara kuu ya taifa namba 5 huko Kamanyola. Vijana wameanza kujizatiti na kufanya mazinga hombwe, kunawa maji ya kuzuiza risasi kupenyeza mwilini ili kukabiliana na Makanika na vikosi vya kutoka Rwanda. Katika taarifa hii ya habari, mpenzi mtazamaji, tutakuwa na maoni ya wasikilizaji ambao wametuma maoni yao mbalimbali. Karibu katika taarifa hii.
Iyamba Letu.
Shabash kabisa mpenzi mtazamaji, kama tulivyozungumzia kwenye muktasari wetu wa habari, tuanzie huko Goma. Ni kwamba wananchi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanavipinga vikosi vya ukanda wa Afrika Mashariki kutoka nchini Kenya vipatikanavyo Goma, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Hasasi za vijana na vuguvugu zao waendelea kuandamana katika jiji hilo wakisema kwamba maandamano yataendelea hadi pale watakapohakikisha kwamba vikosi hivyo kutoka Kenya vimefungasha mizigo na kurejea. Maandamano yalikuwa makali katika jiji siku ya Jumatatu mwanzoni mwa juma hili tarehe 6, ambapo raia wameteremka katika barabara mbalimbali, maeneo ya masokoni, hata katika shule mbalimbali, kuweka vizuizi barabarani, kufunga kabisa njia. Hapakuwepo gari iliyosafiri siku hiyo, pikipiki na shughuli zote zikawa zimebweteka. Wanafunzi waliojitokeza asubuhi kwenda shuleni wamerejeshwa. Waandamanaji wameenda hadi katika maeneo maalum, maeneo muhimu ya jiji hilo la Goma kuonyesha hasira zao. Tofauti na hapo, raia waandamanaji wameelekea kwenye makanisa ya watu wa jamii la Wanyamulenge na kuanza kuzivunja. Zimebomolewa kwa mawe, miti ya wananchi kupiga kanisa hizo hadi zilivyofikia kubomoka. Viti vilivyokuwa ndani ya kanisa pamoja na vitu vingine vya kuabudia Mungu vimeenda kuporwa na waandamanaji na kuvipeleka, na hali hii imeenda kukemewa katika jiji hilo la Goma. Wakati wakivunja makanisa hayo, raia walikuwa wanasema kwamba kanisa hizo zimekuwa zinakutanisha vikao vingi vya Watusi wenye mrengo wa kuligawa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wanapatana na waasi wa M23 wanaosaidiwa na nchi ya Rwanda. Lakini ni swala ambalo halina uhakika, halijapata ushuhuda na uhakika wowote toka serikali kwamba kanisa hizo za Mungu kwamba zimekuwa vikao, sehemu za vikao kwa ajili ya mahabari na mambo ya kisiasa. Walipokuwa na hasira zao kuelekea kanisani hapo, hawa wananchi walifanya yafuatayo.
Kanisa Banyamulenge ile. Hii ni kanisa Banyamulenge, charpente yote njo ile haiko, baisha beba, balibeba manjanja, banabeba byote. Kanisa.
Bwana Chubahiro ni mmoja kati ya mapastori wa kanisa za Wanyamulenge jijini Goma. Amekemea tatizo hiyo na hali hiyo ya wananchi kubomoa makanisa yao. Amesema kwamba ni sehemu tu ya kumwabudu Mungu, hakuna vikao vyovyote vya kisiasa ambavyo vimeendeshwa katika kanisa hizo. Kiongozi huyu wa kanisa ameomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuingilia kati swala hili ili kanisa zao zipate kujengwa upesi, ili watu wa Mungu wa jamii la Wanyamulenge wapate nafasi ya kuendelea kumshukuru na kumwabudu Mungu wao. Hivyo Bwana Chubahiro anapendekeza pia vitu vilivyoharibiwa na kupotea kwa kuporwa na wananchi waandamanaji, serikali jaribu kuvirejesha.
Iyamba leto.
Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu linaloitwa Human Rights Watch Jumatatu Februari tarehe 6 limeripoti kuwa kundi la wapiganaji wa M23, yaani waasi wa M23, wameanzisha mfumo mpya wa kusajili watu vijana raia wasio na hatia kuwaingiza katika kundi lao kimabavu. Human Rights Watch imeenda kukemea vikali hali na tabia hii na imesema kwamba nchi ya Rwanda ipate kuondoa kabisa mguu na mkono wake katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kulisaidia kundi hilo la waasi wa M23.
Iyamba leto.
Unaendelea kuifuata taarifa ya habari kutoka Iyamba Leto DC ambayo inaendelea kupatia habari kemkem toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na nchi jirani. Mbuga la wanyama la Nyungwe linalopatikana kusini magharibi mwa Rwanda limekuwa ogopesho na tishio kubwa kwa usalama wa Kongo, tofauti na kile kinachozaniwa huko Kivu Kusini. Kundi la watafiti wanaojitegemea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeharifu mitandaoni kwamba mbuga la wanyama la Nyungwe mnapatikana shehena za vifaru, silaha nzito nzito ambazo Rwanda wamekusanya kutoka katika kona mbalimbali za nchi yake, kutoka Kigali mji mkuu na sehemu zingine, kwenda kuweka ngome kubwa katika mbuga hilo. Wanasema watafiti kwamba hili ni mbuga mpya ambalo limeanzishwa na kutengenezwa mwaka wa 2004, si kwa ajili tu ya hifadhi ya nyama, lakini liliandaliwa kwa ajili ya kupiganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama utafiti wao. Hakuna tetesi na uhakika wowote toka serikali ya Rwanda unaohakikisha kwamba mbuga hili ni kwa ajili ya kupiganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hili ni mbuga ambalo lina ukubwa wa 101,900 heka ambamo mnapatikana aina 200 ya miti muhimu ya upasuaji wa mbao, na kuna maeneo ambayo yametengenezwa daraja ndogo ndogo za nyaya na kamba na nyavu zenye urefu wa mita 200 kuelekea eneo linalopatikana nyani mbugani humo, kwa kuwa nyani ndio wanyama muhimu miongoni mwa nyama zingine zinazopatikana katika mbuga hilo, kwa utafiti ulioendeshwa na Iyamba Leto DC. Watafiti wengine wanasema kwamba ni katika mbuga hilo ambamo umefichwa silaha hizo za kuja kupiganisha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Rwanda inapanga kuingia Kamanyola kuja Uvira na kuelekea kuungana na vikosi vya Twirwaneho na Ngumino kwa kuendelea kuunganisha mtandao wa jamii la Watusi kwa kupiganisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili ipate kugawanyika. Taarifa za mashirika ya kiraia zinasema kwamba tayari Kanali Rukundo Michel Makanika, Joseph Mitabo na wengineo wameenda kuonekana, akiwemo pia Charles Sematama, wameonekana katika misitu inayoinukia mji wa Uvira, na utafiti walioendesha unabaini kwamba wanakuja kupokea mzigo huo wa zana za kivita kutoka nchi ya Rwanda kwa ajili ya kulipua vita vikali. Na kutokana na hilo, hapo Kamanyola kuna baadhi ya vijana ambao wanasema kwamba hawana imani tena na serikali. Katika jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Kunapatikana maafisa ambao ni wasaliti wanaosaliti jeshi na kulisaliti taifa la Kongo, ambao wanaacha njia wazi, na hivyo vijana wameanza kukimbia huko mashambani wakiwa na chungu zao kwa ajili ya kutengeneza dawa za kuzuiza mpenyezo wa risasi mwilini. Huyu hapa ni mmoja wa vijana ambaye hakutaka kivuli chake kuonekana, lakini ametoa zima sauti kutueleza kwa nini wameanza kunawa maji ya kuzuiza risasi.
Sie kama unaona tuko na nawa mai na banatupiga mipanga ingii, ni juu naona pale tuko naona Kagame anatumana basoda yake kukia kutupiganisha, na sie bajene hatuna confiance na basoda yetu.
Bwana Akonjo ni msemaji wa kundi moja la wazalendo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Huyo M23 pamoja na nchi ya Rwanda wanakuwa wanajiandaa kupitisha vingine vikosi maeneo ya Uvira ili waingie Bukavu. Pahali kote ambako adui atajitokeza atakuta wazalendo tayari tumeisha kuwa. Hatutakwambia siri za vita, lakini tumeisha jipanga na tuko tayari kupambana.
Iyamba letu.
Vijana wanaendelea kusema kwamba wanaanzisha mpango wa kutii usia wa rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Laurent Desire Kabila aliyesema kwamba vita ni vikali kutoka Rwanda na hivyo ni vema kwa kila raia kuchukua upanga, mkuki, mshale, hata chombeo na misumari kwa kulipigania taifa. Amani Steve Akonjo ni moja kati ya wazalendo wanaosema wako tayari sasa kupambana na vikosi hivyo vya Rwanda na kupambana na makanika ambaye ameanza kushuka kuja kupokea msaada kutoka Rwanda.
Iyamba letu.
Tunaendelea na taarifa yetu ya habari hii tukijielekeza huko Minembwe, ni kwamba vijana 7 wanafunzi waliosajiliwa kimabavu katika kundi la wapiganaji wa Twirwaneho wametoroka na sasa wamepokewa na jeshi la taifa hapo Minembwe. Hawa walikamatwa siku zilizopita wakiwa katika masoko, wengine katika mashule, wakakamatwa na makanika Sematama na Charles Mitabu wanaoongoza kundi la Twirwaneho kwenda katika kundi lao hilo ili kuendelea kufunga kabisa kile wanachokitaka kuendelea na mapambano katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini makamanda hawa waliokuwa katika jeshi la taifa wanasema kwamba nia yao sio kugawa taifa la Kongo, wao hujipigania kwa kuwa wanaona kwamba kabila la Wanyamulenge linanyanyaswa, linanyimwa nafasi, Majimaji huvamia makabila yao na kwenda kuiba ng'ombe za wananchi wa kabila la Wanyamulenge. Lakini sasa vijana hawa waliotoka wamepokewa na jeshi la taifa hapo Minembwe. Hawa kwa mujibu wa msemaji wa brigedi ya 12 ya matukio ya dharura ya jeshi la taifa ipatikanayo hapo Minembwe, Luteni Jeremy Meya ameambia vyombo vya habari kwamba vijana hao walitoka, ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 5, na kwa sasa wanapatikana Bukavu, wamepelekwa na ndege za MONUSCO huko ambako watakutana na raia wenzao kwa ajili ya kuanza maisha ya kawaida, swala ambalo limezua hisia mseto katika mji wa Uvira, watu wakijiuliza kwa nini hawa saba wamepelekwa huko Bukavu na MONUSCO wakati ambapo taasisi ya serikali inayohusika na upokonyaji wa silaha PDDRCS inao wapiganaji wengine waliojisalimisha awali karibuni 70 wanaopatikana katika kituo chao cha mpito cha hapo Songo. Taarifa zilizo karibu na uratibu wa PDDR katika tawi la Uvira Fizi nasema kwamba hata hao saba nao pia watakuja katika kituo hicho na kufata mpango uliopo.
Iyamba letu.
Jielekeze huko Bujumbura, Burundi, mpenzi mtazamaji, ambako rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi alifanya ziara huko katika mkutano wa viongozi wa ukanda wa Afrika Mashariki. Katika mkutano huo ambao wamekubaliana kwamba kuzidisha vikosi vingine mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kukabiliana na uasi wa M23, ni kwamba Rais Felix Tshisekedi amemuomba amiri jeshi mkuu wa Kenya kwamba hakikishe kwamba usalama umerejea na ahase wapiganaji wake na jeshi lake kuto kushirikiana na vikosi vya M23. Rais Felix Tshisekedi amewaomba pia wajeshi kutoka Kenya Kwenda kuwasiliana na raia wa Goma ili kufanikiwa kabisa, maana watakapozungumza na wananchi wataenda kujua kipi kinaweza kikafanyika ili kubaini anakopatikana mwasi wa M23 katika njia za mipenyezo anazotaka kuingia katika jiji hilo kuu la mkoa wa Kivu Kaskazini. Rais Felix Tshisekedi alikuwa na haya ya kuzungumza huko Bujumbura, Burundi.
Vous n'êtes pas venu pour favoriser le M23. Et c'est très dommage que la population s'en prenne à vous. Vous êtes venus pour nous aider, vous n'êtes pas venus pour avoir des problèmes. Donc soyez vraiment attentifs à ça. Soyez attentifs à ça. Posez, répondez aux questions que la population, communiquez avec la population.
Na kabla ya kwenda tarafani Fizi, mwenzetu Tony Kamba Mbili katika chumba chetu huko cha uhariri akiwa na Ichindo Maneno wamekusanya maoni ya watazamaji na wanaoendelea kufuatilia kabisa matangazo yetu ya Iyamba Letu DC, na haya ni maoni ya wananchi.
Mi ni Jacques Bahati toka Bukavu. Mie oni yangu ni moya ku message minaona mwanaandikia ye gouverneur wa Nord Kivu na chef de l'État. Hatuwezi wewe banaongea kule kwenye banakuwaka. Jusa banaongea wikulo banakuwa tuambie vyenye havina maana kwa banakuwa bashasikilizana. Me hii kazi mnafanya ndio vile vrai Congolais anapaswa kufanya. Tuungane mkono, kila mtu akamate mupanga, tukamate mitwangio, tukamate kisu, tukamate sumu, poison. Poison yetu isikuwa ya kuwa Bakongomani, poison yetu kuwa ya kumaliza Banyarwanda. Tukamate maradi, tusukue maradi. Radi zetu zikuwe za kwenda uwa mangombe za wenzetu. Radi ni ya kupiga Kagame anakufa. Ingine niko apenda kufanya kwa apele kuba politicien. Mimi niko nasikia baopoza mingi bashaku baki Fayulu, baki nani, baki nani, bakatumbi, banani, bakabili, bale wote mon cher habatafute intérêt ya communauté, habatafute intérêt ya peuple, banatafuta intérêt zao wao peke. Bale wote baache kufanya fujo. Bale wote bangekuwa tunakutana pamoja, tunakusanya force pamoja, tukimbize adui. Sasa tunakimbiza adui, ndio banakuwa fast tunafaa sasa ile election.
Iyamba Letu.
Ninatuma voice yangu nikiwa Kalemie, jimbo la Tanganyika, kufatana na maandamano ya leo Goma kuhusu wananchi kuvunja hiyo kanisa Benamulenge. Maoni yangu mimi naona ni safi, kwa sababu hatujui mazungumzo wanayoongea ni mazungumzo ya nini na inafanya nini mpaka leo adui anazidi kuzama Bunagana. Inaonekana serikali yetu inajua mambo marefu kupita raia, na kama tungali tunasimpa huko Kivu, kwa sababu raia tuna moyo mmoja. Kumbe tunamuonesha kwanza rais na yeye atambue kama wale watu hataki kala nao ministere yake ni adui watupu. Asante, wale watu wazidi kuwaondosha, tuwaondoshe. Tusipomwondosha mtusi ndani ya Kongo, ampiri ile haitaishaka hata siku moja, twazidi kuteseka. Mtusi wa Kongo anastahili kumpiga kama vile alipigwa Burundi na leo inatawala FDD CNDD. Asante, hayo ni maoni yangu. Nimeitwa Nepa Ngoi, maeneo ya Kalemie, jimboni Tanganyika.
Iyamba Letu.
Pole sana, pole sana ndugu zangu, nashukuru na nafurahi, ninafurahi kabisa bila tatizo lolote. Ni sharti wale watu wafaniziwe vile, kwa sababu hapa wasepake wamepigwa bombe huko, watu kufa vibaya ndani ya kanisa, na government ilibakia tu kimya. Sasa vile kulikufa nyama au kuona watu, lakini hayo yao utasikia hapo nini nini. Haya bwana, watoke tu wale watu.
Fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba.
Shabash kabisa mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu DC, na ni kufikia hapo ndipo tunafika mwisho kabisa, tunatamatisha taarifa yetu hii ya habari ya leo, ambapo tumeenda kuzungumzia kwamba makanisa ya Wanyamulenge yamebomolewa mjini Goma Na waandamanaji wanaofukuza jeshi la Kenya linalopatikana katika jiji la Goma. Waandamanaji wanasema kwamba kama kanisa hayo ya Wanyamulenge yamegeuka maeneo ya vikao vya Watusi walio na mlengo wa Kagame, rais wa Rwanda anayesapoti waasi wa M23 kwa ajili ya kulivamia taifa la Kongo, wakihitaji kuipasua nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na Kanali Rukundo Michel Makanika anashakiwa kupatikana katika milima inayoinukia mji wa Uvira akitafuta njia ya kupokea misaada kutoka Rwanda iliyokuwa imefichwa katika mbuga la wanyama la Nyungwe linalopatikana kusini magharibi mwa Rwanda, ni hapo Butare, mbuga inayoungana na misitu na mbuga lingine la huko Burundi na inayofanya misitu muhimu miongoni mwa misitu ya Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hakuna taarifa yoyote ya kiserikali inayohakikisha kwamba Rwanda imetuma misaada kwa Makanika kupitia Nyungwe, aidha kupitia barabara ya taifa. Shukran kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa taarifa hii ya habari iliyokaguliwa katika chumba chetu cha ukaguzi na Echindo Maneno Heritier. Upande wa kamera na mitambo ilishikiliwa naye Tony Kamba Mbili. Dereva wetu ambaye ametufikisha katika studio zetu ni Bitunza Rusia Bernadette Det Mama Huria. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalwa William, nikutakie kila laheri hadi wakati mwingine, kwaherini.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iya.